Allah anaendelea kusema wattaqu fitnatan, na katika maisha yenu ya dunia ogopeni adhabu na mitihani, ogopeni adhabu na mitihani. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Mungu anapoleta adhabu, Mungu anapoleta mitihani, haiwahusu wale waliofanya dhulma peke yao. Akiteremsha adhabu Mwenyezi Mungu ya ummu saliha wa taliha. Maana yake hapa nini? Maana yake anatutaka tukiwaona watu wanakwenda kinyume na amri zake, wanafanya maasi, mambo ambayo yatapelekea adhabu ishushwe katika ardhi hii, sisi tuwakataze. Tusipofanya hivyo, Mungu anateremsha adhabu, haitochagua huyu anaingia msikitini au huyu haingii msikitini. Kwa hivyo ni lazima sisi tuamrishane, ni lazima sisi tukatazane, na tukimuona mtu anafanya makosa lazima tumwambie hili halitakiwi, hata kama yuko katika nafasi gani. Ikiwezekana tutumie hikma na busara. Pengine mwingine kumwambia moja kwa moja atakuwa haridhiki kwa kujiona nafasi yake kama kwamba mawaidha hayamuhusu, lakini tutumie njia yoyote ile, kama zile faulo za katika mipira. Wakati mwingine kuna faul hupigi moja kwa moja, unasogeza kidogo, alafu mchezaji mwenzio ndio anapiga moja kwa moja. Kwa hivyo mawaidha mengine kwenda moja kwa moja kwa watu inakuwa ngumu, lakini wewe unasogeza kidogo, mtu angalau kama Mungu atampa tanabahi aweze kusema, lakini maneno haya ni husu mimi. Tumefahamiana eh? Lakini lazima tukatazane. Kwa yoyote anayefanya maasi lazima tukatazane. Walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna anil munkar. Lazima watu wakataze mabaya. Isipofanyika hivyo, Mungu akiteremsha adhabu inawakusanya wote. Tunafahamiana eh? Na hili hata katika mambo ya dunia liko wazi, sio? Liko wazi hili. Ukikaa kwa akili timamu, hili liko wazi. Watu unaweza ukawaona wanashangilia jambo wakawa wanawacheka wengine, lakini wanapokuja ule mrututu kusema watu wa kwetu, wanaocheka, wanaolia, waliokasirika, wote wanatafuna mrututu. Haiko hivyo? Si tunakwenda pamoja? Taib, wattaku, basi Allah anasema ogopeni, ogopeni fitnatan, ogopeni adhabu. Fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu, fitna inapokuja, maradhi yanapokuja, mitihani inapokuja, haitawafika wale waliozidhulumu nafsi zao, minkum, katika nyinyi wanadamu, khasa. Haitakuja hivyo, Mwenyezi Mungu anasema eh? Haitakuja hivyo, Mwenyezi Mungu anasema ai ihdharu batsha Allahi, tahadharini sana mashambulizi ya Allah, wantiqamahu, na nakama zake Allah. In asaitum amrahu, ikiwa mtaasi amri zake. Kakuiteni muje katika Qur'ani, anakutakeni muishi na Qur'ani, anakutakeni muishi na mafunzo ya Mtume. Hamtaki. Itakapokuja nakama, atakapoamua kuchukua adhabu, hatoangalia nani alikuwa anaishi na Qur'ani na nani haishi na Qur'ani. Ay ihdharu batsha Allah wantiqamahu in asaitum amrahu wahdharu, tahadharini fitnatan, tahadharini na fitna.
In nazalat bikum, ikishuka kwenu, lam taksuru ala dhalimi khassa, haitafungika kwa dhalimu peke yake, bal taummu ljamia, bali itawaenea wote. Watasilu ila salihi watalihi, fitna hiyo itafika kwa mtu mwema na mtu muovu. Lianna dhalima, kwa sababu dhalim yuhlaku, ataangamizwa bidhulmihi wa isyanihi, kwa sababu ya dhulma na maasi yake. Wa ghairu dhalimi, na yule asiyekuwa dhalim, yuhlaku liadami mani'ihi, yeye anaangamizwa kwa sababu kafanya uzembe, hakumkataza yule dhalim, na yeye anaangamizwa kwa kosa lake hilo. Wasukutihi alaihi, na kumnyamazia. Kwa hivyo tunapoona mabaya lazima tukemee, lakini kama mwana wa zuoni usiinuke tu ukatukana. Mungu amekuelekeza ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati lhasana, tumia busara. Kama nilivyokuambia kuna direct na indirect, si ndio wanasema hivyo watu wa mipira eh? Ehe. Kwa hivyo pakupiga moja kwa moja unapiga moja kwa moja, lakini sheria inaposema kwanza uuguse alafu ndio apige mwingine, fanya hivyo. Ndio sheria 17 za boli, au sio? Tayib. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallama, anasema inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, wakimuona mtu dhalim, falam yaakhudhu ala yadaihi, ikawa hawakumkamata mikono yake. Bwana wewe usifanye ili halitakiwi, Mungu haliridhii. Anasema Bwana Mtume, au shaka ayaummahumullahu biadhabin min indihi, hilo litapelekea kwamba watu wote hao Mungu kuwaenezea adhabu. Ndiyo Mtume akatwambia, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati, kama uwezekano huo haupo. Na Mtume alisema hivyo akimaanisha itafika mahala uwezo wa kuchukua hatua kwa mkono huna, basi fabilisanihi, aseme ikiwa nafasi ya kusema ingalipo. Lakini alijua Bwana Mtume itafika wakati hata kukemea ovu, wewe unayekemea ndio unayejiogopea. Hili neno ninataka kusema litapokewaje? Manake haya mawaidha hii Qur'ani, kuna watu wanaona inawahusu wakina sisi, lakini kuna watu wanaona hii haiwahusu, na inayowahusu wao zile aya zinazowapendeza, wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu llaha, zile laini laini zile zile huna ugomvi na mtu hizo, lakini zikisomwa aya zikaonekana kama kwamba zimempiga mtu kimondo, basi tafsiri inaulizwa mara kumi kumi. Hii ndiyo tafsiri yake kweli? Hii ndiyo tafsiri yake kweli? Hivyo sasa Mtume amesema fa in lam yastati, ikiwa hawezi hata kusema, fabiqalbihi, angalau achukie. Lakini maasi tusiyashangilie hata kidogo. Lakini kutokana na mazingira na mbadiliko wa tabia nchi, tuna mabadiliko tabia nchi katika maisha yetu. Sasa zamani ilikuwa kumuona mwanamke kavaa kisuruali hapo Unguja anakata mitaa ilikuwa nadra, Lakini alianza mmoja hakukemewa, akaja wa pili hakukemewa, akaja watatu hakukemewa. Sasa hivi mpaka kwa rara kwetu watele, unashangaa we uanze nani? Na hata ukisema anakusikiliza nani? Umefahamu? Lakini haikuwa hivyo Zanzibar.
Nini kimewafika Wazanzibari au Waislamu wa Zanzibar wamefikwa na nini? Ndiyo yale mashairi tunayoyasomaga, annasu akhlaquhum, watu bwana wanaitwa watu kwa tabia zao, sio kwa sababu ya frame. Fa inhum dhahabati akhlaquhum dhahabu, ikiwa tabia za Wazanzibari zimeondoka na Wazanzibari hawapo. Unafahamu? Si utasema mboni sie watu wakae, mboni sie wamtende, eh? Wale wamtende wenyewe na Kae walikuwa hawaioni suruali ya mwanamke inatembea barabarani. Umefahamu? Wakae wewe, sio wale Wazanzibari wenyewe waliokuwapo. Annasu akhlaquhum, watu wanajulikana kwa tabia zao. Tabia za Wazanzibari zilikuwa hivi zilivyo. Zamani alikuwa akija mgeni, wazee hao wanajua, anapapaniwa eh? Leo aje kula kwangu, kesho aje kula kwangu, kesho kutwa aje kula kwa yule. Sio kwamba Wazanzibari walikuwa na vyakula vingi. Imani walikuwa nayo, kumkirimu mgeni walijua nafasi yake. Lakini fa inhum dhahabati akhlaquhum, kwa kuwa tabia zao zimeshaondoka, basi dhahabu, Wazanzibari hawapo, wapo tu wa Tanzania, au sio? Tayib, waalamu, Allah mtukufu anasema jueni, anna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso. Ili jueni, Mwenyezi Mungu akiamua kuchukua hatua, Mwenyezi Mungu anatisha. Vijana wanasema waalamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Wa hadha waidun shadidun, makamio mazito haya, ay shadidul adhabi liman aswahu, kwa mwenye kwenda kinyume na amri za Allah aelewe Mwenyezi Mungu ni mkali sana. Wadhkuru, kumbukeni Waislamu, kumbukeni waumini, idh antum qalilun, pale mlipokuwa wachache. Anaanza Mwenyezi Mungu kuzungumza na Waislamu pale Maka, Walikuwa wachache. Ameanza Bwana Mtume mwenyewe, akafuatwa na Bibi Khadija, akafuatwa na Ali ibn Abi Talib, akafuatwa na Zaid ibn Haritha, akafuatwa na Saa Bilal ibn Rabah, akafuatwa na Abu Bakari ni Siddiqi. Waalamu au wadhkuru, kumbukeni neema za Allah, idh antum qalilun, pale mlipokuwa wachache, hamna nguvu, mustadhafuna fil ardi, mukawa mnanyanyaswa katika ardhi ya Maka, ardhi yenu, nchi yenu, lakini tu kwa sababu ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ikawa ugomvi na wakubwa katika ardhi ya Maka. Na hivyo ndivyo ilivyo dunia bwana, Ukitaka uishi katika dunia kwa salama, vile walivyo wakubwa katika ile nchi, na wewe kuwa hivyo hivyo, hata kama upendi. Ushafahamu? Hapo utakuwa mzuri, lakini wenzio wanaelekea huku, we ukaamua kugeuka, unakwenda huko huko, lakini unakwenda kinyume nyume, watakutwanga. Umefahamu? Katika Surati Al-Buruji Mwenyezi Mungu anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamidi alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Waumini wamenyanyaswa, waumini wameteswa, wanaendelea kukandamizwa, si kwa sababu waumini wana makosa kwa watu wa dunia, isipokuwa tu kosa lao wao wanamuamini Mwenyezi Mungu, wanayataka yale ya Mungu. Wakisema hivi sivyo, wanagongwa ndo. Kwa nini useme hivi sivyo? Tunakwenda pamoja.
Wadhkuru, kumbukeni neema za Allah, idh antum qalilun, pale mlipokuwa wachache waumini, mustadhafuna, mnadhoofishwa na kudhalilishwa, fil ardhi, katika ardhi ya Makka, takhafuna, mukawa mnaogopa kila mnapokwenda, an yatakhatafakumun nasu, kuwanyakua watu kwa ghafla. Walikuwa Waislamu wanatembea kama vile vifaranga vya kuku na kunguru, Mara ananyakuliwa Muislamu anakwenda kuteswa. Kwa sababu gani? Ya kumwamini tu Muhammadi ni mtume wa haki. Wangapi Waislamu wamepotea, wakanyakuliwa nyaku, wakenda wakafichwa, wakateswa namna ya walivyoteswa, wengine wakafika kufa, hawajulikani hata makaburi yao, anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa lao nini? An yu'minu billahi al-azizil hamidi. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati lahum thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Waliokufa wamekufa, walio hai watakuwa hai, lakini watakufa, watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini waliwanakamisha waumini? Waliwafanya nini? Waliokufa tayari watakuwa wanajibu mahala popote duniani, watakuwa wanajibu kwa nini waliwanakamisha Waislamu. Na walio hai na wao wakifa watakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini waliwaua na kuwanakamisha waumini, watakwenda kumjibu subhanahu wa ta'ala. Tayib.